Hello mtazamaji wa King Soloko TV, mimi ni Natasha Mkama nikikuletea Gospel Session. Gospel Session ni kipindi ambacho utapata kujua mambo mengi yanayoendelea katika gospel. Hapa kwenye Gospel Session utapata kujua waimbaji wa muziki wa Injili, lakini pia utapata kujua wachungaji maarufu ambao wanapatikana katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Tunakuwa na interview na tunakuwa tunadili na mambo mengi kama vile event mbalimbali. Mpenzi mtazamaji wa King Soloko, una lolote lile ambalo unataka kutujuza popote pale ulipo, sisi tunakuja. Kwenye event tupo, kwenye kongamano lolote tupo, kwenye semina tupo, kama kuna injili ya mtaa kwa mtaa popote pale tupo. Lakini pia kama una shuhuda yoyote ambayo inampa Mungu utukufu, unaweza pia ukatucheki na pia sisi tutaweza kuiweka shuhuda yako ambayo watu wengi watajifunza mengi kutoka kwako. Hiki ni kipindi ambacho sisi tunafanya injili. Tunafanya injili ili watu wengi waweze kumjua Mungu. Katika gospel nataka kuambieni kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaendelea. Gospel Session na Natasha Mkama. Leo niko na mwimbaji wa muziki wa injili. Huyu si mwingine anaitwa Israeli. Huyu ni mwalimu lakini pia ni mwimbaji na ana kwaya yake inaitwa Serious Gospel. Mtazamaji wa King Soloko, kama ambavyo nimekuambia, leo nipo na mgeni huyu. Huyu si mwingine ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni kijana. Nafurahi sana nikiona vijana ambao wanafanya kazi ya kumtumikia Mungu. Kila mtu ana namna yake anamtumikia Mungu, wengine wanaimba, wengine wanahubiri, lakini nipo na kijana ambaye ameamua kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Habari za huduma?
Tunamshukuru Mungu ni mwema sana.
Nimefurahi sana kuongea na wewe.
Asante hata pia mimi nimefurahi sana kukuona.
Asante, karibu sana King Soloko TV.
Asante sana.
Wewe ni mwimbaji wa muziki wa Injili.
Ndiyo, mimi ni mwimbaji, nafanya kazi ya Mungu.
Kwa nini uliamua wewe ni kijana na naona vijana wengi kama wewe kufanya kazi ya Mungu mara nyingi inakuwaga ni shida sana. Kwa nini usiimbe muziki mwingine wa duniani? Kwa nini uliamua kuimba gospel?
Mimi mpaka nifikie kuimba gospel kwanza nategemeana na malezi. Yes, mimi familia yetu ni familia ambayo imeishi katika masuala ya Ukristo sana. So ilinibidi na ikanibidi na mimi nisimame humo humo kwa sababu kwanza natembea na damu.
Ndio.
Yes.
Lakini kuna watoto ambao wamekulia Sunday school, baba zao unakuta ni wachungaji, lakini huwezi kuona wanafanya kazi ya Mungu. Hii unaizungumziaje kwa wewe?
Hiyo inategemea na malezi kwa sababu unajua hilo swala ni swala ngumu sana.
Ndio.
Baba anaweza akawa na nia ya kumfundisha mtoto aishi kama atakavyo, lakini mtoto vile anavyokuwa anakumbana na watu aina mbalimbali afu wenye tabia tofauti tofauti. Kwa akichangamana na watu kama hao wenye mafundisho mabaya, mtoto huyu anaenda kwenye njia zingine ambazo si nzuri. Yes, inategemeana na malezi sasa. Yes.
Ndio. Wewe ni mwalimu pia.
Ndiyo, ni mwalimu.
Unafundisha kwaya na wewe mwenyewe pia una kwaya uliniambia. Inaitwaje?
Serious gospel ndio. Yes.
Serious Gospel. Unajua kuangalia kikundi ambacho kina watu wengi ni kazi sana. Na tunaona kwaya nyingi zimekuwa hata hazifikii mafanikio. Unakuta zikishaanza tu, zikifikia tu mafanikio kidogo zinavunjika. Wewe unawezaje kuhandle hiyo kwaya?
Unajua kuenda hiyo kwaya kunatokana na Mungu peke yake. Ni kwamba tu Mungu ametupa kibali tusimame tufanye kazi yake. Lakini pia japokuwa changamoto zinajitokeza huku na kule, lakini bado tunasimama katika Bwana na tukimshirikisha Mungu katika yote, mambo yanakaa yako vizuri kabisa.
Ndio.
Yes.
Unadhani ni kwa nini kwaya nyingi hazifikii mafanikio?
Ni jinsi gani contact zao zipo na Mungu, kwa sababu kuna watu ili wafikia mafanikio mazuri na wasimame vizuri na Mungu inategemeana na jinsi gani wanavyomuomba Mungu.
Ndio. Ndio.
Yes. Kwa kwaya nyingi mara nyingi sana huwa zinaharibika kwa sababu kwanza malezi yao ya imani hayapo vizuri. Yes, lakini sisi kwa upande wetu Serious Gospel, Mungu bado anatubless na watu ambao wanatufundisha neno tuko vizuri sana na wao.
Ndio.
Yes.
Serious Gospel ina vijana tu au ina watu wazima pia?
Serious Gospel ina vijana pia ina watu wazima.
Ndio.
Yes.
Wewe ukiwa kama kiongozi wa Serious Gospel na mwalimu, unawezaje kuwahandle wale watu wazima? Na kama ambavyo tunajua ukiwa kama kijana alafu ukawaongoza watu wazima, ni changamoto gani ambazo huwa unazipata?
Unajua Mungu akikuweka nafasi ina maana na maana yake.
Ndio.
Na sisi si watoto tena. Kwa baba yetu ni mkubwa, lazima tuwe wakubwa.
Ndio.
Yes, so tunasimama kama alivyotuita. Yes, pia tunashauriana kwa njia moja au nyingine ili kazi ya Bwana ikae vizuri.
Ndio, ndio.
Japokuwa tumezidiana umri, lakini ile nafasi Mungu akikupatia nafasi ambayo imekaa vizuri, at least wale watu watakuheshimu na mambo yatakaa vizuri.
Ndio, ndio.
Yes.
Na nyinyi Serious Gospel mpo Kigoma na sasa hivi upo hapa Dar es Salaam. Ni kitu gani ambacho sana sana kimekuleta hapa Dar es Salaam? Ni mna mpango wote wa kufanya labda video shooting au kitu chochote ambacho mmepanga kukifanya cha kwaya yenu hapa Dar es Salaam?
Yes, tunafikiria kufanya collaboration na baadhi ya waimbaji.
Ndio.
Ndo program ambayo nimeifuatia sana sana huku ili nionane nao.
Ndio.
Alafu tuangalie mambo yatakaa vizuri, yakikaa vizuri tu, Mungu akibless, tutafanya kazi na wasanii wakubwa.
Okay.
Yes.
Unafikiria msanii gani ambaye unatamani uanze naye kufanya naye collab katika kwaya yako?
Tutawaambia. Tutawaambia.
Huwezi kuninong'oneza?
Hiyo bado iko inbox.
Ndio, ndio.
Yes.
Una muda gani toka uamue kwamba mimi nitafanya kazi hii ya uimbaji?
Ni muda mrefu sana, ni muda mrefu sana, hivi nafikiri miaka 17 sasa.
Miaka 17.
Yes.
Okay, ulishawahi kuimba kwenye Sunday school au?
Yes, niliwahi kuimba kwenye Sunday school mara nyingi sana kanisani kwetu pale. Yes, nilifanya sana hiyo kazi.
Ndio, ndio. Ulishawahi kuimba Bongo Flava?
Sijawahi kuimba Bongo Flava.
Kweli? Kweli?
Ndio. Sijawahi kufanya Bongo Flava.
Mwimbaji gani wa muziki wa Injili hapa Tanzania ambaye unasema yani huyu mimi namkubali sana, yani kupitia yeye mimi nahisi kupata nguvu ya kufikia mafanikio ya uimbaji wangu?
Wapo wengi sana ambao wanatutia moyo katika imani.
Ndio. Ndio.
So ila sitotaka niseme ni nani, lakini wapo wengi, ni waimbaji wazuri, wanatutia moyo katika kusimama na Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
So wote nawapenda kwa jumla.
Ndio, ndio.
Yes.
Unasoma?
Mimi sisomi.
Aha. Una mchumba?
Amna, sina mchumba ila na mke.
Una mke?
Yes.
Wow, umeoa?
Nimeoa na mke na mtoto mmoja.
Mtazamaji wa King Soloko TV, kama ambavyo nimewaambieni, mgeni ambaye niko naye hapa si mwingine anaitwa Israel, ana jina kubwa sana huyu kijana na ameweza kuongea mambo mengi. Ni kijana mdogo lakini anailea kwaya kubwa sana ambayo inaitwa Serious Gospel, na kama ambavyo amesema kwenye kwaya yake kuna watu wazima lakini na vijana. Lakini kitu ambacho pia kimenifurahisha kwa kijana huyu, ananiambia ameoa. Hongera sana.
Asante.
Umeoa lini?
2020.
2020. Mimi najua naongea na mwanafunzi.
Mnasoma mwanafunzi.
Na una mtoto mmoja wa umri gani?
Mwaka mmoja sasa hivi.
Mwaka mmoja. Aha. Unahisi ni changamoto gani ambazo vijana wengi hasa wa kule Kigoma ambao wanatamani kufanya kitu cha kumtumikia Mungu lakini wanashindwa?
Ni kwamba tu vijana wengi wanajikita katika mambo mengi sana, haswa changamoto za kutafuta hela zinatuma vijana wengi sana tumsahau Mungu. Katika pilika pilika hizi za kutafuta kidogo, so vijana wengi tunakuwa tunaingia katika mambo ambayo si mazuri. So kwa hivyo vijana wengi wameaminishwa kwamba mafanikio hayaji kwa kumtegemea Mungu tu. So hilo ni swala ambalo linaleta changamoto kwa vijana kule kwetu. Yes.
Naona vijana wengi wa Kigoma, yani maarufu kama Waha hapa Dar es Salaam, wako busy sana na biashara. Yaani kuna wengine sidhani kama hata wanapata hata huo muda wa kwenda kanisani. Hili unalizungumziaje?
Hilo swala ni ngumu kwangu kwa sababu sijui ratiba zao zikoje na wamejipangaje katika masuala ya utafutaji.
Ndio.
So sidhani kama naweza nikazungumzia.
Ndio.
Yes.
Tofauti na muziki, ni kitu gani kingine ambacho wewe unakifanya?
Mimi mara nyingi sana kazi ninazozifanya ni mimi huwa ni mtunzi wa nyimbo.
Wow.
Aya, alafu kwa makanisa mengi wananihitaji, natengeneza nyimbo, kwa wanachukua, wananipa hela, vitu kama na hivyo. Yes.